Ndo siku sasa ya hiyo ndo ilikuwa siku ya kumpoteza sasa huyo mzee.
Mm.
Kwa maana nilirudi mwenyewe. Mzee kweli alikuwa ni mbishi na alipambana sana.
Ah.
Lakini mwisho wa siku sasa mzee sijui alikutana na mapigo ni makali akajikuta amekufa.
Mhm.
Sasa kwenye kufariki kule tunaulizwa ilikuwaje?
Ndio.
Nikasema pana, kulikuwa kuna mapambano juu ya mchungaji mmoja na sisi. Lakini sasa ikaonekana kama yule mchungaji katuzidia.
Mm.
Mimi nikaulizwa swali sasa. Sasa wewe ulikubalije mwenzio afe, wewe upo na hatukuoni kama una ngeo yoyote?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Kaambia mimi nilikuwa nakutana na moto.
Moto. Mhm.
Moto aje? Wakubwa sasa wakaanza kunilaumu.
Mm.
Sisi hakuna hii dunia kiumbe chochote kinachoweza kututetelesha wala kutuogopesha. Na unapokuwa kwenye jeshi letu sisi, ni unajua upo kwenye sehemu ambayo ina jeshi kakamavu sana.
Mhm.
Sasa unavyotuambia eti maneno ya kwamba eti nimefika eti nikakuta eti nanili moto, si ndio?
Mm.
Tunashindwa kukuelewa. Nikapewa sasa jenerali mmoja, nenda na huyu akakuonyesha sasa huo moto unavyozimwaga.
Mhm. Mm.
Karudi naye mpaka kanisani pale.
Ndio.
Sasa moto ukaanza sasa kupigwa sasa pale.
Mhm.
Wanarushiana, wanarushiana. Sasa waumini walikuwa wao hawaelewi. Yule mchungaji unajua alikuwa kama ni mweu, kwa sababu anachokifanya yeye anakiona, wale wenzia hawakioni.
Kweli.
Kwa hiyo kwa namna anavyokuwa anafanya vile, tena wale na wao wanawaza huyu kachizi au tunamfanyaje?
Ah. Mm.
Kwa sababu mambo yalikuwa ni noma, lakini sasa wao hawaoni zile skadi zinavyoruka, mambo yanavyorushwa yale na nini.
Ah, sawa. Mm.
Ila mimi sasa kwa kuwa tayari macho yangu ni makubwa, yalikuwa naweza kuona.
Ah.
Wametembezana na yule bwana, yule bwana akajikuta akapigwa na upande, akarudi.
Mm.
Akarudi sasa ndo akaanza kusema bana, huyu jamaa kweli anaonekana yuko vizuri.
Mm.
Umeona kweli huyu kijana kwa udogo alionaye asingemuweza.
Ah.
Ehe, sasa nikapewa mtu mmoja sasa nibaki naye polini.
Sawa.
Maana yule mzee wa polini sasa si alikuwa tayari hayupo. Sasa niliyepewa ni mmoja kati ya wale wageni ambao ndo tulikuwaga nao sasa.
Mm.
Na yeye mambo ya poli hajawahi kuyazoea.
Mgeni pia.
Ni mgeni pia sasa.
Mm.
Sasa polini kwa kweli kuna vitimbwi sana.
Aha.
Na sisi kazi yetu tunawalinda hata wale, kwa sababu kuna wale wanaokujaga kuijia mandagu.
Ah.
Wale si unakuta anaweza akaambiwa nenda polini. Ukikutana na mnyama yoyote usimkimbie.
Ndio.
Ehe. Sasa ndo sisi tunawalinda sasa wale.
Okay.
Ehe. Sasa siku hiyo bana tukakutana sasa na bwana mmoja sasa ndo tunampeleka sasa.
Ndio.
Tunafika sehemu tukakutana na moto unasafiri.
Ndio.
Yule bwana kwanza aliguna sana. Moto. Umeona sasa anasikia na watu wanashangilia ndani ya moto.
Mhm.
Sasa yeye akashangaa, nikamuuliza sasa kama wewe unashangaa kaka mambo ka moto huko ndani unakwenda kweli wewe utaweza kweli?
Ndio.
Akaniambia mimi nitaweza. Nikamwambia sawa. Vijana wengi unaonaga wanavyokuwaga wanajifanya wana tamaa, ni waoga vibaya mno. Eti tamaa tu waga wanasingizia.
Sawa.
Ila kabisa ukasema umpeleke, kuna wengine hata lile poli hawawezi wakalimaliza lile poli, maana linatisha mno.
Eh. Mhm.
Tukaenda sasa, yule kijana tukawa tumemfikisha kule, tukamfikisha sisi tukarudi.
Ndio.
Ndio ikawa ni sehemu yetu ya kazi sasa siku zote, umeona.
Mm.
Kuna siku hiyo bana wakawa wamekuja na nilii hawa watu wa makanisa kwenye kile kijiji cha babu pale, wamepata udhamini wakaja wakajenga kanisa kubwa.
Mm. Ndio. Sawa.
Ehe. Sasa walivyokuja kujenga, sisi hiyo taarifa tulikuwa hatuna, kwa sababu yale maeneo sisi kwanza ni ya kwetu.
Mm. Ndio.
Ehe. Sasa baada ya lile kanisa kujengwa likakamilika, si ndio?
Mm.
Wakaanza kutafutwa sasa waumini wa yale mazingira.
Ndio.
Ehe. Sasa wale wachungaji wakawa wanatumia njia ya kupita kwenye manyumba na kuweka yale matamasha ya wazi.
Mm. Ndio.
Kwa ajili ya kupata ule mkusanyiko mkubwa wa watu ili kuzungumza nao sasa mambo yao, umeona.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo sasa Yule mzee kwanza siku hiyo sasa, si ndio?
Mm.
Kwenye tamasha sasa la wazi limefanyika, akaja akatuambia, bana, hapa naona tunaingiliwa, tuna ugeni kwenye mazingira yetu.
Mm. Ndio.
Tukakaa tukatafakari kwanza watatu, tukajadili tunawafanyaje sasa hawa watu, ni kweli wameingia kwenye nini, kwenye mazingira yetu, umeona?
Mhm. Mm.
Tukasema kwanza twende tukawaonyeshe show siku hiyo, umeona?
Ndio.
Tumefika sasa, yule mzee kwanza akawaangalia, walikuwa wachungaji kwanza siku hiyo kama 8, wale wanaoalikanaga wale mikoa kwa mikoa wale.
Ndio.
Ehe. Sasa yule mzee akawaangalia, mzee kwanza yeye alikuwa na uwezo wa kuona kuliko sisi.
Ndio.
Akasema hawa usiwakurupukia, hawa wana nguvu na wao, si ndio? Mimi sasa ndio ilikuwa ni bahati sasa, umeona?
Mhm.
Mimi nikawa nimeagizwa nenda mpaka kule kwetu kabisa kule kwenye maji, nikaongee na wakubwa ili nipate jeshi la kuja kufanyaje, alafu wao wawili ni waache pale wafanyaje, nikute wameanzisha sasa moto, umeona? Basi mimi nikawa nimeondoka sasa, nimeenda nimefika kule huku sasa nikawa nimewaacha. Kumbe mzee wangu bana akafika kwanza pale sasa kwenye ule uwazi, kwa sababu pale walipokuwa wameweka masupika yao walikuwa yani ni eneo la wazi.
Mm. Mm.
Kikatokea kwanza kimbunga kwanza pale, kikapiga kwanza, yani kimbunga pale, vumbi kwanza likajaa mpaka kuna spika zilikuwa zimebebana zikaanguka.
Mhm.
Watu kwanza ikatokea tafarani kwanza pale. Sasa wale wachungaji, kumbe kuna wale walioko pembeni walikuwa wameshastuka, kuna ugeni, si mapambano sasa yakaanza.
Mm. Ndio.
Pigana mapambano, wamepigana, wamerushiana, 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 wamerushiana. Wale wachungaji sasa wao walikuwa wengi, wakaanza sasa kutokea na wale wengine waliokuwa wamepigwa vumbi sasa, yani wamezuba, eh?
Kwa wao wanaomba tu. Wao wanafanya maombi.
Yani wanafanya sasa maombi, na katika wale wale raia wachache waliokuwa wanafahamu wakawa wanajiunga na yao na wao na yale maombi.
Mm.
Sasa wale wenzangu nguvu ikawa imezidiwa, kwa sababu mimi pona pona yangu nilitumwa nifate jeshi.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimewaacha wenzangu wawili. Mta tunarudi na jeshi tunawakuta wenzangu sasa wako hoi.
Mm. Ah.
Sasa wale wachungaji wakawa wamepaniki, wakasema sasa ni hivi, tutaweka tamasha hapa hichi kijiji, tunaweka na kambi, tutakaa hapa kwenye miezi kama 6.
Mm. Hey. Aha.
Hatutatoa huduma sehemu yoyote wala nini, tunataka tudili na hichi kijiji kwanza mpaka tukisafishe, kwa maana sisi dhumuni letu lilikuwa ni kutangaza tu Injili.
Mm. Ndio.
Lakini sasa kwa kuwa tumekuja tumeyaona mambo ambayo hatukuyategemea, ngoja kwanza nayo mambo tuyatoe.
Ndio.
Sasa tukarudi kwanza na wagonjwa wetu sasa kule, maana mmoja alipigwa kabisa akaparalyze.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sasa tukarudisha kabisa kwenye maji, kawaambia wazee sasa, wazee kwanza sisi tulitegemea watakasirika wanunue hiyo kesi.
Mhm. Mm.
Wazee wakatuambia sasa, kwanza mmekosea sana nyinyi, nani aliwaambia muingie kwenye mipaka ya hao?
Aha.
Sasa sisi tukashangaa, kwa sababu kwanza unajua kwa sisi ulikuwa ukifanya kitu kikubwa kwa watu kwa vile, si ndio?
Ndio.
Yaani kama mimi nikamchapa mchungaji nikamzimisha, si ndio?
Mm.
Kule nafurahiwa sana, nafanywa na kasherehe.
Mhm.
Sasa tukashangaa kule wale wamekasirika, kwa nini sisi ndo tulienda kufanya hili jambo?
Mm.
Umeona?
Sawa.
Na kwa nini kwanza mlienda nyinyi, uwezo wenu ni mdogo?
Ndio.
Sasa wale watu wamekasirika na kile kijiji wanakichukua, na kile kijiji sisi ndo eneo letu la kupokelea wageni, itakuwaje?
Ndio. Mhm.
Tukasema sasa hapa ndo mtihani. Sasa wakasema lakini sisi hatuwezi tukashindwa kwa sababu sisi ni sisi.
Mm.
Wale wanayemtegemea, sisi tunajitegemea wenyewe.
Ah. Mm.
Wao mpaka waombe, sisi tunafanya.
Okay.
Yaani yeye anavyosema Mungu naomba nimfanyie hivi, mimi tayari naweza nikamsonda tu pale nikammaliza.
Sawa.
Kwa hiyo wale wana nguvu ndogo kuliko sisi.
Mhm.
Sasa vijana, naomba tutengeneze jeshi, tutengeneze madawa kwanza ya kuwazuru kwanza hata lile kanisa lao tukalipige nuksi,
Ndio.
tukachimbe sasa mavitu kweli, tukafanya maandalizi sasa.
Mhm.
Kuna madawa tukawa tumetengeneza pale. Usiku tunatakiwa twende sasa, vijana kadhaa tukachimbe kwanza kwenye lile kanisa kwanza, ili Lile kanisa kwanza tulifunge sasa mitambo yetu.
Mm. Okay.
Tukafika kweli usiku kwanza. Sasa usiku cha kushangaza, kumbe bana hao walokole mpaka usiku wanakesha.
Ah,
Tukakuta tena huko. Ndo sasa usiku sasa, yani ndo yani kama wanapambana na mtu. Sasa uingiaji wa lile eneo la mipaka yao tena likawa gumu.
Vigumu. Mm.
Yani sio kwenye lile kanisa. Unajua nyumba zinavyojengwa zinakuaga na maeneo yanayobaki.
Eh.
Ila ukifika lile eneo unasema hili ni eneo la kanisa au ni eneo la hii nyumba.
Mm.
Sasa ndo ilikuwa hivyo.
Ah, sawa.
Sasa kufika lile eneo sasa la kanisa, kabla yani kuingia kanisani, tukashindwa.
Mm. Ah, mkuingia.
Hatukuingia. Sasa pale ndo mapambano yakawa ni mengi sana.
Mm.
Tukaona turudi, tukawaambia tena bana tumeshindwa. Wakasema haya, hao wameshajipanga. Kwa sasa hapo ni tushindwe sisi, tukishindwa sisi ina maana tutaruhusu kanisa liwepo.
Okay.
Na wakishinda wao, kwanza nyinyi kwa nini? Kwanza ndo wakatulaumu, kwa nini hatukuwaambia kanisa kabla halijajengwa?
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa na wasarau, subiri lijengwe ili tuwaingize hasara. Kwa sasa changamoto ndo ikaja kwenye nanili namna hiyo sasa. Kwa hiyo vita sasa ilikuwa ni kali sana. Sasa tukarudi sasa kwenda kuanza maandalizi mapya.
Mm.
Kwa hiyo sasa wale wenzetu wale walikuwa wamesha naniliumia vibaya vibaya, umeona?
Eh.
Tukaenda kujipanga. Sasa mkuu wetu akawa ametuambia tunatakiwa tufanye maandalizi, twende tukafanye uvamizi mkubwa kwenye lile kanisa.
Mhm.
Tukawa tumeenda sasa. Ndio kufika siku hiyo sasa tukakuta kwenye lile eneo la kanisa limefanyaje?
Mm.
Yani lina kama uzuizi, lakini sio ndani ya kanisa, ni nje kabisa.
Ah, kwa nje. Mm.
Tumesumbuka tumesumbuka, baadaye mmoja wetu akawa ameweza kupenya.
Mm.
Katika kupenya sisi tukaanza kusumbuana, baadaye wale watu wakawa wameshatokea sasa. Vita tena ikaanza.
Eh.
Imeanza, sisi tukakimbia. Lakini tukawa tumemwacha mwenzetu sasa pale.
Huku hilo eneo.
Kwenye hilo eneo sasa. Yes, aliweza kuingia.
Mm.
Sisi katika kupambana tuingie mule ndani, ndo wakawa wametokea sasa wahusika wa eneo.
Mm.
Kwa hiyo kwenye mapambano yale sisi tukaondoka, mwenzetu akashindwa kutoka.
Sawa.
Kwa hiyo sasa alivyoshindwa kutoka, ikabidi sisi turudishe taarifa kule, kang'ang'aniwa.
Okay.
Wale walivyomng'ang'ania yule mwenzetu sasa, wakamchukua wakamweka kwenye chumba.
Ndio.
Wakaanza sasa kumshambulia, wakamshambulia mpaka akakaa sawa. Lakini sasa kwenye kumshambulia sio kumzuru.
Mm.
Wao wakamtibu.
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 Mhm.
Kwa sababu wao na wao wanaaminiki mtu ambaye anakuwa ana zawadi ya uchawi ni kama mtu ambaye ni mgonjwa.
Mm.
Kwa hiyo wakamtibu ili wamtoe sasa kwenye ule mfumo ule ambao alikuwa kwetu kule.
Mm.
Basi bana, walivyomtibu sisi tukawa sasa tumekaa kule, mkuu ndo akaja akatuambia sasa, bana, mnafahamu yule mwenzenu kule kaishawageuka,
Mhm.
kaishakuwa miongoni mwa wale, kakubali kuwatii wale.
Mm.
Sasa yule tumwandalie adhabu kali.
Sawa.
Adhabu hiyo ambayo hata isahau maisha yake yote. Kwanza tutamuua, lakini kuna kifo kile cha polepole cha adhabu, sio unakijua.
Ndio.
Yani unakufa polepole. Kwa hiyo sasa tukawa tumemwandalia kabisa adhabu yake. Endapo akipatikana atapata adhabu moja kali sana, tutamtafuna, umeona.
Mm. Okay.
Sasa tukawa tumekaa, lakini mkuu akatuzuia sasa, msiende kwanza kule mpaka niwafanyaje, niwaruhusu, maana nimehofia nitaanza kupoteza watu wangu.
Eh.
Au kama itawezekana au watu tuachane nao kabisa, ili kwanza wajisahau.
Ndio.
Tuwape hata mwaka kwanza mzima wajisahau, kwamba tuwaonyeshe wao ndo wameshinda hii vita.
Okay.
Alafu sasa sisi ndo tutakapokuja kuwashushia maangamizi yao ni ya kweli kweli. Akasema sawa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kile kijiji ndo kilikuwa kijiji chetu ambacho watu wakija ndo tunawapokelea pale, ikabidi sasa tuhamishe makazi mapya kwenye maeneo mengine.
Eh. Mhm.
Tukafanya kuhamisha makazi mapya kwenye maeneo mengine.
Sawa, tukaendelea sasa kuishi kwa amani.
Sawa.
Kwa hiyo sasa kuna siku tupo zetu sasa tulikuwa tumeenda mjini.
Mm.
Tulikuwa tumeenda mjini. Kuna tajiri mmoja ambaye tulikuwa tumempelekea vitu vyake. Sasa sisi tulipofika mjini tukaenda kawaida.
Mhm.
Kawaida kabisa kama sio watu. Tukaenda kumpelekea yule tajiri. Muda ambao tunatoka tukamwona yule mwenzetu.
Yupo.
Yule mwenzetu ambaye sasa yeye alikamatwaga na akatusaliti.
Na hapo ulikuwa umepita muda gani?
Hapo tulikuwa tayari tumeshapoteza kama miezi 8 hivi au 9.
Ah, sawa.
Ni muda kabisa yani, kwa maana hata yani kwanza kuangaliana ilikuwa tunakumbukana huyu sijui tumewahi kumuona wapi.
Ndio.
Basi sisi tukaondoka hata tukumfanya kitu.
Mhm.
Tulitazamana tu tukaondoka. Tukawa tumerudi zetu sasa camp. Sasa baadaye mimi nikawa nimekaa nimefikiria, maana kule na penyewe ni kama huku duniani.
Eh.
Uchawi ni kama elimu. Elimu huwa haina mwisho.
Yeah.
Sasa kwenye yale madaraja ya uchawi na yenyewe waga, yani yako mengi.
Eh.
Yani usizani tu wewe kwamba ukiwa tu ni mchawi umemaliza. Unaweza ukawa ni mchawi lakini katika daraja dogo.
Ah.
Kwa hiyo sasa sisi tukawa tumekaa tumetafakari tukapata nafasi sasa ya kuendelea kujifunza uchawi.
Mm.
Mule ndani, kwa sababu uchawi pia unatofautiana kulingana na asili za maeneo.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukaanza kutafuta sasa uchawi mpya, kwa maana unajua sisi tulikuwa tunakaa kikao kwa mwaka mara tatu, vikao vikubwa
Mm. Sawa.
ambavyo hivyo vikao tunajikusanya wote wa maziwa yote, wa mikoa yote na hata wa nchi za jirani ambao tuna umoja nao.
Mm. Ndio.
Tunakaa tunatafuta sasa, kwa sababu unaona hata hawa wenzetu hawa waganga au hawa wachungaji mashehe wanakuaga na wao wana mbinu zao sasa za kutudhibiti sisi.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa na sisi tunavyokaa vile vikao vyetu tunaenda kukaa kutafuta mbinu mpya za kuwazidi wale.
Mm. Ah.
Kwa hiyo sasa katika wale wakubwa sasa ambao sio sisi sasa, yani sisi ni wale watazamaji.
Mhm.
Kuna wale wakubwa wale sasa ambao ndo wananyanyuka kuzungumza kwenye vikao. Wale sasa kila mmoja, kwa sababu kila sehemu ina mkubwa.
Eh.
Wale wakubwa ndo wanaanza sasa kuangalia ni dawa ipi ambayo inaweza ikapenyeza.
Ndio.
Alafu sasa tukishazipata zile dawa tunatafuta namna ya kufanya majaribio.
Sawa.
Na kwa majaribio lazima tufanye zile sehemu ambazo ndo tunaamini zina kinga.
Mm.
Hatuwezi tukajaribu sehemu ambayo ni nyeupe, hatutaweza kujua ubora wa dawa yetu.
Sawa.
Sasa pale jaribio akawa ni yule mwenzetu sasa aliyetusaliti.
Sawa.
Baada sasa ile dawa itakapokuwa imeshakaa vizuri, anatakiwa yule ndo apigwe pigo, kwa maana likishampiga vizuri ubora wa dawa unakuwa umefanyaje?
Mm. Eh.
Umeonekana kweli.
Sawa.
Tukafanya vile, maandalizi yakawepo, wale wale wakubwa wakarusha kombola.
Mm.
Yule bwana bana akaparalyze.
Kapale live.
Akaparalyze.
Mhm.
Paralyze kabisa. Baadaye tukawa sasa sisi ndio tumegundua, kumbe sasa, kumbe limeweza kupita.
Ndio.
Sasa tunatafuta sasa ile namna sasa kabisa yenyewe ya kumpoteza.
Kumaliza.
Sasa kumbe sisi tunapanga vile yule mchungaji, kwa maana hata wale walikuwa wanafahamu huyu lazima atafatwa, wale wenzie.
Eh. Mm, sawa.
Yule mchungaji akawa amefanya mawasiliano sasa na wale wenzie ambao walimpaga company kile kipindi mpaka kufaulu kabisa hivyo.
Ah. Mm.
Ikabidi huyu mtu sasa wamtoe yale maeneo, wampeleke masehemu mengine sasa ili akaende kufanywaje, kupata matibabu.
Ndio. Sawa.
Kweli yule mtu sasa akawa ameenda kutibiwa. Sisi sasa tunamfuatilia
Mhm.
kwa sababu sasa yule si ni mtu wetu,
Mm.
anatakiwa kila hatua ambayo ataruka sisi tuwe tunafanyaje, tunamuona.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameenda kule kufanya matibabu,
Ehe.
katibiwa katibiwa, we hali yake ikaanza kupata kukaa vizuri, kwa maana yeye alikuwa anatibiwa kwa maombi,
Mm.
umeona.
Mm.
Basi sasa sisi tukawa tumeomba sasa tuendelee kujifunza, kwa sababu hata wale wakubwa walituambia Sasa hivi sasa huku kwenye jeshi letu watu wenye elimu kubwa wamekuwa wamepungua, wengine wanazeeka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa itabidi tuchukue vijana ambao ni makini, watiifu, ndio tuwaongezee sasa elimu ili hawa na wao kwa baadaye waje wawe ndo viongozi.
Mm. Sawa.
Ehe. Kwa hiyo sasa mmoja kati ya wale watu mimi nikawa nimeteuliwa.
Sawa.
Ehe. Sasa kwenye kuteuliwa tukawa tunapewa sasa mitihani
Mm.
ambayo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvitafute sasa. Ni vitu vya kihistoria.
Ya kihistoria.
Ehe, kwa sababu unajua zamani ulikuwa kuna wachawi wakubwa kama wakina Mwanamalundi na wengineo.
Ndio. Sawa.
Wale walikuwa ni wachawi kweli kweli, yani yake kufanyia kitu yani ni pale pale unakiona.
Wazi wazi.
Ehe, sasa tukawa tunapigania sasa kitabu ambacho ndo kina hiyo sasa shule ya huo uchawi ambao ndo walikuwa wanautumia hadi wakina Mwanamalundi.
Eh. Aha.
Lakini sasa tunapewa sasa ule mtihani kufanya kuupigania, tunaupigania katika kujifunza.
Eh.
Yule mwenye kichwa chepesi, mwenye uwezo wa kufuzu vizuri, ndio ataweza sasa kukipata kile kitabu.
Eh.
Sasa lakini upatikanaji wake ukoje?
Mm.
Sio kama tuzo unakuta imeshaandaliwa, mnakuwa tu ni darasani mna nanili.
Ndio.
Upatikanaji wake mnaingia kabisa kwenye mitaa, mnaanza kufanya nanili mazoezi sasa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa tukapewa kwanza mtihani mmoja.
Mm.
Kila mmoja aende akalete sasa mchanga wa lile kaburi la Mwanamalundi.
Hakuna maelekezo.
Hakuna kuelekezwa, tumia akili yako. Si ndio sasa unapimwa sasa umakini wako.
Sawa sawa.
Ehe, tafuta alipozikwa mpaka upate.
Na alipo siku mnapelekezwa au ni nyinyi tu mnajua wenyewe sasa?
Ehe. Sisi sasa ndo tunaambiwa sasa tafuta.
Sawa sawa.
Yaani unajua sasa si mmeshakuwa mna elimu ile ya uchawi kwamba wanatutazama sasa tunatumiaje elimu zetu kuweza kutambua vitu kwa muda mfupi bila kupewa maelekezo tena na wale ambao wanatusaidia.
Eh. Mm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo sasa swala la kujua liko wapi, ni sehemu gani na ni lipi, ni swala la kwetu sasa sisi wenyewe.
Eh. Ah, sawa.
Ehe, na ndo si ndo maana ya mtihani sasa. Ili kati yetu kuna wengine wakafaulu, kuna wengine wakafeli, kuna wengine wawai, kuna wengine wachelewe.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sasa mnarudi sasa huku duniani kwa ajili ya kuja kuna nili.
Mm, sawa.
Sasa sisi tukawa tumekuja, kila mtu akajigawa.
Mm.
Katika kujigawa sasa, mimi ikabidi nirudi sasa kwenye jamii kabisa ya kawaida.
Eh.
Kwa maana nikawa napenda kukaa kwenye vijiwe vya kahawa.
Jiza kawa.
Bahati nzuri sasa kuna mzee mmoja nikawa nimekutana naye, yeye na yeye ni mchawi lakini sio wa daraja letu, yani ananiheshimu sana kwa sababu sisi na sisi huwa tukionana tunajuana.
Ndio. Mm. Ndio.
Basi tukawa ni marafiki. Ndo nikamuuliza sasa, yule mzee akanielekeza, tukaenda naye. Tulivyoenda naye, si ndio, tukafika paka pale.
Eh.
Lakini sasa kumbe huo mtihani, si ndio, sisi wote tulifeli, alifaulu mmoja
Mmoja tu.
mmoja tu, kwa sababu kwenye uchawi kila daraja ambalo mnakuwa mnalivuka kuna kitu mnapewa.
Eh.
Yaani kama mimi si nilikwambia nilikuwa na kapete, baadaye tukawa tuna vifimbo sasa, kila mtu anako.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe maana yake ni nini?
Mm.
Unapotaka kujua kile kitu kaambie kale, yule ndo alifanya vile, yeye hakuondoka kama sisi tulivyoondoka, alikaa akatulia, akaa na kaomba kale kafimbo na kale.
Sawa.
Lakini kukaomba kwako usisani ndo kwamba haraka haraka kana kukubalia tu kwa sababu umeomba.
Eh.
Hapana.
Sawa.
Ehe, yule mwenzetu yeye akawa kweli kafika, kamempeleka, kachukua, kaishaurudisha. Sasa sisi tukaenda kwa njia zile za kikawaida, tukafika tukakutana watatu,
Watatu.
tukachukua kwa kuwa tayari ni wachawi sasa, tukapotea sasa, turudi shwa, tunafika tunamkuta mwenzetu pale.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwenye jaribio la kwanza yule akawa ametushinda, kwamba yeye tayari ni mtu makini, kwamba akipewa chochote ana uwezo wa kukitumia ipasavyo.
Sawa.
Sisi lakini tulishindwa kutumia. Ina maana hapo tukija tukakutana na sehemu kuna tatizo, tunaweza tukashindwa kujua nguvu zetu zinapatikana wapi.
Sawa.
Sasa kule kwetu kwenyewe ukishindwa, japokuwa mpo kwenye mafunzo, lakini ni lazima kwanza mpewe kaadhabu.
Adhabu lazima.
Adhabu lazima, kwa sababu hayo ni mambo yani, hayo ni mambo yanahitaji umakini.
Sawa.
Ukikosea unaweza ukaangusha hata jeshi. Kwa hiyo tukapewa adhabu, mwenzetu yeye akapewa zawadi. Kwanza siku hiyo wamekaa walikuwa wamepata nyama sasa za watu wanakula, mwenzetu akaalikwa kwenye ile meza kubwa, na yeye akakaa akawa anakula nyama. Sisi tuko pembeni tunamtamani tu. Umeona sasa?
Ndio.
Basi tukatumikia kale kaadhabu ketu. Baadaye sasa tukarudi darasani. Tukarudi sasa darasani. Tukapewa sasa mtihani sisi wenyewe.
Sawa.
Sasa tunawezaje kupata maiti?
Kufuata.
Kupata maiti.
Sawa.
Lakini tunataka ya hospitali.
Hospitali.
Nendeni tena hospitali. Wale wanatutengeneza sisi kuwa watu makini. Kwamba naweza nikaja hata hospitali nikakukuta labda wewe ndo msimamizi wa mochwari. Nikakuharibu kwanza akili yako.
Sawa.
Ili niingie kwa umakini na nitoke kwa umakini na kisijulikane chochote.
Ndio.
Kwa hiyo sasa, kwa kuwa siku hiyo sasa tulikuwa tumeshajua sasa vifimbo tu vinatufanyia kazi. Siku hiyo pana vifimbo vile kumbe vimetolewa nguvu.
Haina nguvu.
Vile vifimbo. Kwa hiyo sasa tulivyoanza kuviomba hamna, tukapotea sasa kwa nguvu zetu. Tulivyofika sasa, kwa sababu kuelekeza kwa kale kafimbo akafanyi kazi.
Ndio.
Lakini sasa mtumia akili hospitali wasijue ni nani wamekuja kuchukua hapa kitu.
Yeah.
Hapo sasa ndo ikawa sasa ni balaa.
Kubali.
Tukapambana, tukaingia kwanza. Tulivyoingia sasa tukakuta ndo yule mtu, kuna familia moja walikuwa ndo wameingiza sasa maiti.